Thailand yathibitisha maambukizi ya kwanza ya Mpox barani Asia, na inavyosemekana ni kwamba Mpox hiyo ni kali zaidi ya hii ya Afrika baada ya Sweden na nchi zingine nyingi duniani kukumbwa na magonjwa hayo. Mahindi yenye sumu yazua hofu nchini Zambia baada ya mbwa 400 kufa, huku serikali yazua hofu kubwa dhidi ya afya ya raia wa nchi hiyo. Shirika la PDDRSS wafanikiwa kuondoa watoto zaidi ya 300 kutoka kwa makundi yanayoshikilia silaha nchini DRC. Bwana Raila Odinga kwa juhudi zake za kampeni tayari ameshawasili kwa ofisi kuu ya Umoja wa Afrika kuweka sawa masuala ya vikaratasi vya ugombea. Pia Wakenya waonesha kumpa moyo wa ushindi. Hayo na mengine basi ndani ya taarifa ya habari kamili. Thailand imetangaza kisa chake cha kwanza kilichothibitishwa na aina mpya ya Mpox inayodhaniwa kuwa mbaya zaidi.
Amid mounting concerns over Mpox, Thailand has announced its first confirmed case of a new potentially deadlier strain, Clade 1b. This is the first case of the strain in Asia, second outside of Africa. The Clade 1b, it's driven a surge in Africa with outbreaks reported in the Democratic Republic of Congo, Burundi, Kenya, Rwanda and Uganda since July.
Kulingana na idara ya udhibiti wa magonjwa ya Thailand, mwanaume huyo wa Ulaya mwenye umri wa miaka 66 aliyeambukizwa aliwasili Bangkok kutoka nchi isiyojulikana ya Kiafrika mnamo tarehe 14 Agosti. Alianza kuonesha dalili siku iliyofuata, mara moja akaenda hospitalini. Imethibitishwa kuwa Mpox na aina inayojulikana kama Clade 1b. Ugonjwa huu umesababishwa mlipuko wa Mpox ambao hapo awali ulijulikana kama monkeypox, ambao tayari umeua takriban watu 450 wakati wa mlipuko wa awali katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. PDDRSS wafanikiwa kuondoa watoto zaidi ya 300 kutoka kwa makundi ya silaha nchini DRC. Jumla ya watoto 311 wakiwemo wasichana 112 wameondolewa kutoka kwa makundi yanayoshikilia silaha ya wazalendo ya wanaofanya kazi huko Kalonge na Bunyakiri wilayani Kalehe, mkoa wa Kivu ya Kusini, limesema shirika la kupunguza silaha, kuweka huru, uimarishaji wa jamii na ustawi, PDRSS kwa ufupi, huko Kivu ya Kusini. Watoto hawa wengi wao wakiwa na silaha katika makundi haya yanayofanya kazi Kivu ya Kusini, walihusika katika shughuli za kijeshi na baadhi yao wanajulikana kwa kushiriki katika vitendo vya vurugu dhidi ya raia. Ondoaji huu mkubwa wa watoto ulifanyika wakati wa misheni ya ukaguzi iliyopangwa kwa ajili ya watoto wanaodhaniwa kuunganishwa na vikosi na makundi ya silaha ambayo ilifanyika kuanzia tarehe 5 hadi 14 Agosti mwaka wa 2024. Watoto wamepelekwa kwa mashirika yanayoshughulikia kuwakutanisha na familia zao na kuwajali. Mbwa takriban 400 wanahofiwa kufa mwezi mmoja uliopita nchini Zambia baada ya kula mahindi yenye sumu na huenda binadamu wakawa hatarini pia, waziri wa afya wa nchi hiyo amesema. Elijah Muchima alitangaza kwamba takriban nusu ya sampuli 25 zilizochukuliwa kutoka kwa kampuni za kusaga mahindi zilipatikana kuwa na viwango vya juu sana vya aflatoxin, dutu yenye sumu inayozalishwa na kuvu.
Thereby raising significant concerns about the safety of our food supply. Postmortem examinations conducted on the deceased dogs also confirmed aflatoxin toxicity, and laboratory results corroborated these findings.
Mahindi ni chakula kikuu nchini Zambia, na Bwana Muchima alisema matokeo ya sampuli zilizochukuliwa yanatia wasiwasi mkubwa kutokana na athari nyingi za kiafya kwa watu. Shirika la chakula duniani WHO limesema kuwa kuna ushahidi kwamba sumu ya kuvu inaweza kusababisha saratani ya ini kwa binadamu. Bwana Odinga Jumatano Agosti 21 mwaka 2024 alisema kuwa viongozi wa Afrika tayari wanaunga mkono azma yake na akawataka Wakenya wamuunge mkono na kumtia shime kwenye kampeni zake. Waziri huyo mkuu wa zamani tayari amewasilisha stakabadhi zake za kampeni kwa ofisi kuu ya Umoja wa Afrika na kwanza yuko tayari kuanza kampeni kabambe za kushinda uchaguzi wa umoja huo hapo Februari mwaka wa 2025.
Africa is the richest continent on the planet Earth in as far as raw materials are concerned. Yet it's a paradox that the richest is also the poorest in as far as the living conditions of these people are concerned. African Union should be able to speak more effectively on behalf of the interests of Africa if the African government give it the power and the mandate to do so. And that's the reason why I've offered myself to run.
Bwana Odinga na Mudavadi ambaye ni kinara wa waziri walikuwa wameitisha kikao cha wanahabari kuzungumzia azma yake na jinsi serikali inavyopanga kumfanyia kampeni. Kinara huyo wa upinzani alisema kuwa iwapo atachaguliwa hiyo Februari mwakani atamakinikia matatizo mengi ambayo yanaathiri bara letu la Afrika. Jina langu Baruan Muhenga.